Cheka. We talked about that thing yesterday na nikakupa line up of what is happening, right? Hebu angalia Taifa Leo wameandika nini? Didn't I tell you this thing from the hiyo kitu yenye ilianguka Machakos? Si ndio hii wameweka kwenye gazeti ukurasa wa mbele? And it is high time you start listening to me. This is the only secret that I, the president and minister of interior security, knew. Three of us, Kenya mzima. Sawa, akasikiza Coco FM wamechapisha. Oh. Sikiza mimi. Na before nitoke, every single day utakuwa unanifundisha na ni moja one word ya Kichonyi na Kigiriama.
No problem.
But huko penye mlinipeleka kwa yale majina staki.
But sasa mimi ya Mboro.
Something wacha nita.
Mr. Mboro.
Na relax. Toka hapo.
Mzee Mboro manani?
Toka, okay, toka hapo. Toka hapo.
Okay.
Toka hapo. Ile wadu liniambia nimeenda kusalimia mama mboga pale chini. Mama watu amenishangaa.
Hilo la Mboro manani?
Toka hapo Anita.
Jina gani?
There is a word mimi mpaka limepotea kwa kichwa. Huyo mama alinishangaa jana.
But that name is a name.
Okay, sawa. Forget about your mzee.
Okay.
Kuna nini magazetini? Idea.
Katika gazeti la Standard jana tulikuwa tunasema kwamba Mheshimiwa Kithure Kindiki alikuwa ni kama amepotea hivi, amedisappear kidogo.
Oh yes.
Ni kama alikuwa yuko busy sehemu fulani hivi.
Ninaombea.
You know?
Ninaombea. Ninaombea. Alikuwa ameenda wapi? I tell you.
Alikuwa ameenda holiday.
Oh, wapi? Oh, nani alikuambia? Who told you? Holiday gani? Trust me. Ninaombea.
Kindiki resurfaces after days missing.
Amenenepa kidogo, mashavu.
After question into the absence of the deputy president at Ruto's functions, including yesterday's Piny Luo Festival, attended by Uganda President Yoweri Museveni, state officials and bloggers came out gun blazing. Late New Year post by the DP did little to calm the storm.
Sasa kwa Kiswahili inamaanisha nini? Unajua sisi na Kiingereza.
Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba unajua kuna event ilikuwa inafanyika kule inaitwa
Si haya, Piny Luo. Piny Luo
Piny Luo Festival.
Festival. Hiyo Pinyi ni chini. So ni ile kitama, unaona kama ile yenye tulitengeneza hapa na rafiki yangu. Pale Pwani University pale. Ile ilikuwa ya kikaya kaya hivi. Sasa hiyo kikaya kaya wameweka kiluo luo. Yes.
So now the deputy president was not there. Zile safari zake za ile even kwa kule kwa kuangalia ile stadium, the DP was not there. So watu walikuwa wanajiuliza, where is the DP? Mheshimiwa kwani yuko wapi?
Mimi najua.
But you know, sometimes it's good to take a break. You know, we need a mental reset.
From where? You are a public figure. No break for public figures.
No. During holiday, wakati wa Christmas all the way to New Year, like what our governor normally does.
Anaenda missing.
No. Actually, he celebrates his festive season with his family.
Hakuna mgeni anaendanga kwa governor siku ya Christmas. Wanafunga gate.
After kuwasha governors ile no Christmas tree, gate halitafungwa.
Anafunga gate lake, eh.
Lakini offices normally take a break.
So anaendanga wapi? Anakaa tu na familia yake.
Ye anakaa tu na familia yake, which is very important.
Hakuna wageni.
Mbona anakubali wageni?
Public figure.
You need to take a break.
Once unaingia katika kiti cha umma, fungua milango.
That's why, no, hapana, that's why kuna deputy governor ambaye tulikuwa naye jana mazishini kule Vishakani. Tulikuwa naye kule Mheshimiwa Florence
Unakuwa na mheshimiwa vichakani.
Vishakani. Ati Vichakani. Unaona, so sometimes it's good to take a break.
No.
Mental reset when the year starts, you're fresh nini. So when the governor is not around, your deputy needs to take care of the county, and that is exactly what Mheshimiwa Florence was doing yesterday.
Yalikuwa majukumu ya kikaunti.
Alikuja akasabai na sisi.
Alichangisha pesa ngapi kwa hiyo mazishi?
No, we don't do that.
Ha!
Hatuchangishi sisi.
See, I told you the caliber you work with. You don't need our money. Ni sawa. Wewe.
Na hilo ndo gazeti la Standard. Alafu Arsenal close gap On Liverpool as Jesus starts again. Stars again.
Jesus alifunga. Hiyo ni mechi ya Brentford. Watu wa Arsenal walikuwa wameingia baridi.
Ilikuwa kidogo tu.
Na kidogo wafanye nini? Wale hawezi shindwa. Sasa katika gazeti la Daily Nation, where are they?
Who?
Limeulizwa, kuna mapicha ya Gen Z yamewekwa pale. Hawa nadhania ni wale ambao walidakwa, walitekwa nyara hawa.
Oh.
So gazeti hili linauliza hivi wako wapi? Alafu hii ni swali indirect kwa serikali, wako wapi?
Unaweza soma majina yao, please.
Yupo Peter Muteti Njeru, Billy Mwangi, Ronnie Kiplangat, Gideon Kibet, Bernard Kavuli, Steven Mbisi ama Steve Mbisi, baadhi ya wale ambao wamewekwa pale. Alafu violation 82 people have been abducted since June 2024. Ni shirika la Human Rights limetoa ile taarifa. Alafu hapa mbele kuna picha ya M7, kuna picha ya baba, kuna picha ya Opiyo Wandayi, alafu kuna picha ya His Excellency the President. Hapa ni katika hiyo shughuli ya jana. Lakini above all, napenda sana uwajibikaji, accountability. Kuna taarifa ambayo imechapishwa hapa katika ukurasa wa mbele gazeti la Daily Nation, nasema winners and losers in county revenue sharing plan.
Wow.
Yaani wale ambao wamefaidika na wale ambao wamepoteza. Wacha niongelee kama sisi tuko hapa.
Winner ni
Tuko kwa losers. Kilifi County, we are among the losers.
Huh?
Kwa revenue ama English yangu na mimi nilikwambia usinipeage vitu vya Kiingereza.
Hebu soma hiyo kichwa tena. Hebu nipatie.
Naweza sema tuko losers na tuko winner.
Nipe. Winners and losers in county revenue sharing plan. Top gainers: Garissa, Marsabit, Isiolo, Wajir, Kajiado, Lamu, Kericho, Vihiga, Samburu, Elgeyo Marakwet.
Alamu wako.
Lamu ni gainers.
Oh.
Oh, alafu ukija top losers.
Top losers.
31 counties will get a lower revenue share, while 16 devolved units will gain in the new revenue sharing formula proposed by the Commission of Revenue Allocation CRA. The Commission tabled the fourth basis for the revenue sharing among county governments to the Senate this week.
Okay.
If approved by the lawmakers, the revenue sharing formula will be in place for the next 5 financial years starting July.
Haitapita, haitapita.
Top losers: Kitui, Kakamega, Mandera, Kilifi, Narok, Machakos, Meru, Kwale, Kisii na Homa Bay.
At least haitapita hiyo bill haitapita kwa Senate.
Kwa sababu gani?
Ha, hiyo
Kwa sababu
revenue uko kwa losing side. Hata hao wenye wako kwa gaining side watasupport wa losing side, status quo ibaki. Anything that affects money and revenue allocation, any budget, any proposal mbele ya waheshimiwa haitapasishwa.
kwa waheshimiwa.
Hapo wanajuanga umoja, wako hapa. Ona Anita, wako hapa.
Pamoja.
Pesa iguswe. Hapa kunanga losers na winners. Mimi kumbe ni proposal at least it won't go through.
Yeah, it's a proposal.
Na utakuja kuniambia umbea wangu kwa sawa, haitapita. Status quo will remain. Tangia nijue hilo neno status quo hamtapumua.
Okay. Cheza.